Si ni kweli eh? Kwa hivyo tumwombee tu Mungu amuongoze.
Huenda siku moja akakuwa shekhe huyu.
Hata Laki si alikuwa huko?
Leo ameenda hospitali mgonjwa.
Hata Laki alikuwa huko. Bado wewe Fondo uwe Muislamu. Na ukiwa Muislamu tutamuita nani? Eh?
Abubakar.
Osama bin Laden.
Ah, wewe wanafurahisha sana. Mimi nakuombea siku moja umkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako ili uende mbinguni Bwana. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pasipo Isa au Yesu huna uzima. Haya, asante sana, lakini nataka nimshukuru shehe ambaye ameweza kutoa maneno mazuri sana.
Salamu yetu.
Yule wa kwanza na Sheikh Sharif pia. Hayo maneno yote walioyaongea ni maneno mazuri, na yeyote ambaye ana hekima ameyachuja na ameona ni maneno ya kuzingatiwa. Lakini kabla sijaingia kwa hilo, nataka niwakumbushe zile salamu zetu. Mnakumbuka Waislamu? Haya, kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, amani.
Amani.
Mandera, Mandera, mimi nawashinda nyinyi nyote na mko wengi. Kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, tingisha kidogo, amani. Haijatosha, kunja ngumi, kunja ngumi, sema na nguvu kabisa, kunja ngumi, kohoa kidogo, amani.
Amani.
Asante sana, hili ni jambo la maana sana. Hapa Mandera tunapendana na tunataka amani, kwa sababu pasipokuwa na amani katika mji wa Mandera hakuna maendeleo yoyote ambayo yanaweza kufanyika hapa. Wako mainvestors wengi sana sehemu mbalimbali ambao wangelitaka kuja kuinvest hapa Mandera ili kuwepo na maendeleo makubwa, maendeleo mengi, lakini wengi wao wanaposikia baadhi ya maneno fulani fulani wanaogopa kuja kuinvest hapa kwa sababu ya mambo fulani fulani. Na kuombeni kwamba watu wa Mandera tuweze kuwa